Moja kwa moja basi nakupeleka hadi katika maeneo ya Hurlingham ambapo mwanahabari mwenzangu Zubeida Koome anatangamana na raia wa Marekani wanaofuatilia jinsi uchaguzi unavyoendelea pamoja na matokeo yanayoendelea kuingia. Zubeida, tueleze hisia zao ni zipi?
Naam, shukran sana Mashirima Kapombe. Jinsi ambavyo umesema hapo ni kwamba tuko katika eneo la Hurlingham hapa jijini Nairobi, ambapo tunatangamana na Wamarekani wanaoishi nchini Kenya ambao tayari wamepiga kura zao. Wananieleza kwamba walipiga kura zao mwezi mmoja uliopita na sasa wameanzisha kampeni ya kujaribu kuwashinikiza wapiga kura kutoka majimbo 6 ambayo yanang'ang'aniwa nchini Marekani kuweza kupiga kura yao ili waweze kumchagua Hillary Clinton. Wanasema wanapomchagua Hillary Clinton hawamchagui yeye binafsi. Wanasema kwamba kura wanaoipiga wanaipigia sera ambazo zimeuzwa na Hillary Clinton. Nilipozungumza na April Zoo ambaye ni mmoja kati yao, alinieleza kwamba wanapowashawishi wale wapiga kura kupiga kura dhidi ya upande wa Donald Trump kwa mfano, wanasema ni kutokana na zile sera ambazo ameziuza wakati wa kampeni, hasa kuhusiana na masuala ya watu ambao ni wahamiaji wanaotafuta nafasi za ajira nchini Marekani. Pia kuna lile swala kuhusiana na wale wa Marekani weusi, hasa kuhusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani, na pia kuhusu watu wale wenye mapato madogo na wale ambao hawana ajira, mambo ambayo wanasema yanatetewa na upande wa Hillary Clinton. Pia wanataka swala la udhibiti wa matumizi ya bunduki nchini Marekani kudhibitiwa, na unapowaona sasa wote wako kwenye mitandao ya kijamii wanajaribu kuwasiliana na wale wapiga kura nchini Marekani kupitia mitandao ya Skype. Wengi wao pia wamenunua credit, wanasema wanawapigia simu nchini Marekani wakijaribu kuwashawishi kupiga kura, wakisema kwamba wanataka utawala ambao utawafaa wa Marekani wote. Wamesema wataketi hapa hadi kura zikamilike nchini Marekani. Wao wanasema hawapigii mtu binafsi au hawapigi kura dhidi ya mtu binafsi, wanaangalia sera, na wanasema ni mambo ambayo labda huenda tukajifunza sisi kama Wakenya tuweze kuiga yale ambayo yanafanywa nchini Marekani, kwani uchaguzi wetu ni mwaka kesho. Tutazidi kufuatilia matukio haya. Tuko na Asha Mwilu ambaye muda si muda atakuwa akiangalia ramani ya upigaji kura nchini Marekani iwapo imebadilika. Ungana na Asha Mwilu katika taarifa zetu mwendo wa saa 2, zile taarifa za News Sources. Tutakuwa naye pia mwendo wa saa 3, na kuna mahojiano maalum ambayo yatafanywa na mhariri wetu mkuu Jua Geo mwendo wa saa 4. Atakuwa akiwasiliana na Asha Mwilu kutoka eneo hili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na upigaji kura nchini Marekani. Mtazamaji, utakumbuka awali nilikuwa nimekuuliza mtandaoni, je, unadhani nani kati ya wale wagombezi wawili ambao wanashiriki kura ambaye huenda akapinga uchaguzi, matokeo ya kura ambayo yamefanyika nchini Marekani? Na naona takriban kura 400 zimepigwa, ambapo asilimia 37 mnasema ni Hillary Clinton, asilimia 54 mnasema ni Donald Trump, na asilimia 9 mnasema hakuna kati yao, mkisema kwanza kwamba Marekani ni nchi ambayo ina demokrasia. Mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada. Ungana na Asha Mwilu mwendo wa saa 2 kwa mengi zaidi. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Zubeida Koome. Pia tutakuwa tunakupeleka katika taifa la Tanzania ili tuweze kusikia hisia za wananchi wa taifa hilo kuhusiana na ni nani ambao wana imani kuwa ataweza kushinda uchaguzi huu wa taifa la Marekani. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali.